Katika kile kinachojulikana kama kushindwa kwa operesheni ya Israeli pamoja na Benjamin Netanyahu, sasa wazee wa Gaza huko kaskazini mwa Gaza tayari wameshaanzisha serikali ambayo serikali hiyo na wameshaanza tayari na kuwalipa wafanyakazi wa serikali mishahara, na wafanyakazi wenyewe wanaolipwa ni kujumlisha pamoja wafanyakazi au stafu wa serikali, lakini kuna askari polisi na wafanyakazi wa manispaa, ikiwemo pia na wauguzi katika hospitali. Mahali ambako huku tunapoongelea kaskazini mwa Gaza ndiko mahali ambako unakumbuka vita vilikuwa ni vikali mno, na utakumbuka kikosi bora sana katika jeshi la Israeli kinachojulikana kama Golani Brigade ndani ya jeshi la IDF. Mnakumbuka wali withdraw, yani waliondoka kule kwa sababu ya moto uliokuwa unapelekwa na kikosi tena hatari tena kutokea kwenye hawa wazee wa Gaza, kikosi kinachojulikana kama Al-Qassam Brigade. Kwa hiyo hapa walikutana miamba hawa, huku kuna Golani, huku kuna Al-Qassam. Kwa hiyo wakakutana hivi vikosi viwili hivi, moto ukapelekwa hapo, moto ukapelekwa, lakini matokeo yake ikaonekana kuwa Wayahudi wanazidiwa, ikaonekana kuwa wale vijana wa Benjamin Netanyahu wakawa wanazidiwa. Kumbuke hiki ni kikosi bora kabisa katika jeshi la Israel, IDF. Kumbuke hii Golani Brigade ni kikosi bora sana ambacho wanakitegemea, au tunaweza kusema ndio mabawa ya jeshi la Israel, ni kikosi kinachotegemewa na Israeli. Lakini sasa unajua kwenye vita kuna mbinu, kwenye vita kuna kuzidiana mbinu, kwenye vita yani ndivyo hivyo. Lakini baada ya pale sasa wakapeleka moto, peleka moto Wayahudi, lakini na wao wakapelekewa moto. Matokeo yake wakawaambia warudi nyuma, na baada ya kurudi nyuma, baada ya kuondoka, baada ya kuwa moto ni mkali huko kaskazini mwa Gaza, ndipo hapa sasa serikali huko imeenda imeanzishwa huko. Ndugu zangu, ninawaambiaga siku zote hapa kuwa vita sio kupiga, vita ni kupigana, vita sio kushinda, vita ni kushindana, na hakunaga mshindi kwenye vita. Kwa sababu vitani tunapokutana au watu wanapokutana vitani, kila mtu anakuja na mbinu zake. Unaweza kukuta wewe una mbinu, lakini mwenzako ana mbinu kali zaidi. Na hizi mbinu za wazee wa Gaza zinaonekana ni kubwa sana, kwa sababu ya unajua hawa hawana teknolojia kama walionayo Wayahudi, hawana silaha kama walizonazo Wayahudi, hawamiliki anga kama wanavyomiliki Wayahudi. Wayahudi wamewashambulia angani, wamewashambulia kutokea majini, wamewashambulia ardhini, lakini bado hawa jamaa wako fiti karikiti, imara kama chuma cha Mjerumani, hawatetereki wala hawayumbi. Na katika kuonyesha kuwa hawatetereki wala hawayumbi, ndio wameanzisha sasa serikali ambayo ni kaskazini mwa Gaza. Kaskazini mwa Gaza ambako huku ndiko kulikokuwa na mapigano makali sana, na baada ya kuondoka hivi vikosi, basi tayari kule serikali imeanza na tayari watu wameshaanza kulipwa mishahara, na wanasema kuwa hawa kulipwa kwao mishahara inaanzia dola 200. Dola 200 ya wafanyakazi wa serikali. Kwa dola 200 kibongo bongo ni kama 400,000 na kwenda 500,000 huko. Kwa hiyo hawa ndivyo namna walivyo. Kwa hii inafahamika ni kama kufeli kwa operation ya Wayahudi, ambayo kimsingi operation yao ilikuwa ni kulifutilia mbali ili kundi la wazee wa Gaza. Kwa malengo yao mpaka hapo yameshakwama tayari, mpaka kwa sababu hawa wanaanzisha serikali na serikali hiyo tayari yani ni serikali ni huku huku kaskazini ambako ndiko kulikuwa na mapigano makali, ambako sasa baada ya mapigano yale ndio hawa Israeli baada ya kurudisha vikosi vyao nyuma, kupeleka eneo lingine, kupeleka vikosi huku kusini mwa Gaza, sasa huku kaskazini serikali imeshaanzishwa. Kwa nini? Kwa sababu Gaza bado iko kwenye udhibiti wa wazee wa Gaza. Wazee wa Gaza ambao tuliaminishwa kuwa ni wahuni, wavuta bangi, walawiti, tuliaminishwa kuwa ni washenzi, tuliaminishwa kuwa ni vibaka, wabakaji wakubwa hawa, lakini matokeo yake ndiyo hayo. Kwa hiyo Tunapochambua au tunapofanya uchambuzi lazima uweze kuelewa. Nenda kafuatilie we mwenyewe, taarifa ziko tu. Nenda Al Jazeera utazikuta hizo taarifa, utazikuta taarifa hizo zinazoelezea hivi. Kwa tunapochambua hivi tunachambua kitu ambacho tunakielewa, sio tunaropoka. Maana mtu mwingine sasa, unajua nyinyi bwana, nyinyi mnaropoka. Haturopoki, tunachambua kitu tunachokielewa au tunaongea kitu tunachokielewa kulingana na nyakati namna zinavyokwenda. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko hii. Sasa wazee wa Gaza hawa wameshaanza kugovern tayari. Ili eneo la kaskazini mwa Gaza liko mikononi mwao, na tayari wameshaanza kulipa, kuweka utaratibu wa malipo mishahara kwa wafanyakazi wa serikali ambao ni kuna wale staff wale wa serikali. Nikisema staff nafikiri mnaelewa, watu mbalimbali, yani wale viongozi. Alafu kuna polisi, alafu kuna watu wa manispaa, alafu kuna wauguzi ambao wote wako pale. Ni hiyo ndivyo namna ilivyo. Kwa hiyo Myahudi kimsingi ameshafeli katika operesheni yake. Sasa tukiongea hivi kuna watu huwa hawapendi, lakini hakuna namna, maana lazima tuelezane ukweli. Ni kwa sababu kuna watu tu wamekuwa wakikaririshwa kuwa Israeli ni taifa teule la Mungu. Mimi sikatai hilo, lakini mimi ninachokiamini hata taifa langu mimi ni teule pia. Kuna taifa la shetani, ila mtu anapoanza kufanya matendo ya kishetani ndio huyu tunaanza kuongea hapa. Hata Mungu mwenyewe alikuwa anawaambia Wayahudi, siku mkiniacha nitaachilia maadui waje wawashughulikie. Kwa hiyo maana kuna watu wengine wana akili wanafikiria kuwa taifa teule haliwezi kupigwa. Taifa teule likienda nje ya kanuni za kimungu kupigwa lazima litapigwa. Na hawa Wayahudi walioko pale, kumbukeni, hawamtambui nyinyi huyu ambaye mnamuita Yesu, hawamtambui. Lakini maana wengine nikiongea hapo nasikia, oh, wewe unatafuta viewers ambao ni Waislamu. Kuna shida gani kama kukiwa na Waislamu viewers? Lakini ninachokiongea ni hicho. Wewe ambaye unaombea taifa teule, taifa teule halimtambui Yesu Kristo. Na ili kukumbuka, Biblia inasema hivi, yoyote mumuomba, lolote muombalo Baba kwa jina langu, kwa watu wa Kristo. Maana yake tunapoomba kwa Mungu lazima tuombe kwa jina la Yesu. Lakini haya maombi sasa, wewe unapoombea wale hawatambui huyo Yesu, je, utaomba kwa anwani ipi? Lakini hao unaosema wewe unatafuta viewers wa Kiislamu wanamtambua Yesu kama Isa bin Mariam. Sasa ukumbuke hilo jambo. Kwa hiyo tunapoleta uchambuzi manake ndivyo hivyo, kwa sababu hatupendi mtu aonewe, hata kama ni taifa la Mungu, lakini kuonea watu, kwenda kuua watoto wasiokuwa na hatia, kwenda kuua ni wamepata maagizo wapi? Ni Mungu yupi amewaagiza? Na kama angekuwa ni Mungu amewaagiza, basi wangekuwa washawafutilia wote mbali kabisa. Lakini wanapigwa. Bado mnasema tu Mungu amewaagiza waende mimi ndio maana huwaga naulizaga kitu kimoja na najaribu kuimagine, kwa sababu Mungu amekupendelea, umezaliwa huko ulikozaliwa, haukuzaliwa wewe, sio mkazi wa pale Gaza. Najaribu kufikiria kama wewe mfano ungejikuta tumezaliwa alafu wewe ni Mpalestina huko pale Gaza, ungeongea hayo unayoyaongea? Kwa sababu kumbuke pale Palestina wapo Wakristo pia wako pale, na Biblia wanaisoma hii. Kumbuka pale Palestina pale Gaza pale wako Wakristo wako pale na wanasoma Biblia hii. Sasa swali, je, wewe ungeongea kama hivyo unavyoongea? Yaani ungejikuta wewe ni Mpalestina, ungeongea kama hivyo unavyoongea? Matokeo yake unakuja kugundua kuwa ni kwa sababu tu ya elimu. Sisi hatushabikii vita, hatutaki vita kwa sababu hatupendi Myahudi kufa wala hatupendi Mpalestina kufa. Na hivi vita usiviweke kidini. Si tunachambua vita kabisa, vita wameingia kupigana. Yaani Israeli na Palestina wameingia kupigana. Ndicho tunachokichambua. Sasa mtu mwingine anaanza kuingiza na mambo ya imani tena huko ndani. Sasa ukiingiza na mambo ya imani hapo utakwama kwa sababu hatuchambui dini hapa. Hapa tunachambua vita. Umeelewa? Tutachambua vita, namna wanavyopigana, na ndio maana unaona tuko hapa. Kwa hiyo ndugu yenu Myahudi amekwama. Ndugu yenu malengo yake aliyokuwa analenga, malengo yale hayajafanikiwa. Na kutokufanikiwa kwake, matokeo yake sasa ndio haya ambayo mnayaona kule. Tayari Gaza wameshaanzisha serikali huko kaskazini mwa Gaza, na tayari wako tayari kuwalipa wafanyakazi mishahara. Asanteni sana ndugu zanguni, na washukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Asante sana.